Muhali gani na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Karibuni.
Natangaza rasmi kukihama Chama cha Mapinduzi CCM siku hii ya leo.
Nyalandu ajiengua CCM na kusema ubunge basi.
Uhuru Kenyatta 7,483,895.
Kenyatta atangazwa mshindi wa urais nchini Kenya.
Wiki hii tutampa zote milioni 9 anazozitaka.
Mwanza kuwa kitovu cha biashara Afrika Mashariki, deni la mkandarasi uwanja wa ndege kulipwa haraka.
Na serikali yatoa siku 4 wanafunzi elimu ya juu wote wapate mkopo. Kote kote.
Naam, mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu ametangaza kujiuzulu nafasi zake zote ikiwemo ubunge na kujivua wanachama wa Chama cha Mapinduzi, akidai haridhishwi na mwenendo wa siasa nchini na kudai vitendo vya dhuluma na ukiukwaji wa katiba na sheria vimeshamiri. Idi Uwesu anatufahamisha zaidi.
Nyalandu amesema kuwa amekuwa akifuatilia hali ya mambo nchini kwa muda na kujiridhisha baadhi ya mambo yamekuwa hayaendi sawa, na kwamba ameshuhudia kutokwepo kwa mipaka ya mihimili mikuu ya dola ambako kuna athiri utendaji wake kama mbunge, lakini uwepo wa vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu.
Ongezeko la vitendo vya dhuluma dhidi wanavyofanyiwa baadhi ya Watanzania wenzangu na kutokuwepo kwa mipaka ya wazi ya mihimili ya dola, yaani serikali, bunge na mahakama, kunakofanya utendaji wa kazi wa kibunge, wa kutunga sheria na wa kusimamia serikali kutokuwa na uhuru ulioainishwa na kuwekwa bayana kikatiba. Vile vile naamini kwamba bila Tanzania kupata katiba mpya sasa, hakuna namna yeyote ya kuifanya mihimili ya dola isiingiliane na kuwepo kwa ukomo wa wazi na kujitegemea kwa dhahiri kwa mihimili ya serikali, bunge na mahakama, ambayo ndiyo chimbuko la uongozi bora wa nchi, na kuonesha kwa wazi kuwa madaraka yote yanatokana na wananchi wenyewe na kwamba serikali ni sharti iwe ya watu kwa ajili ya watu.
Aidha, Nyalandu ameongeza kuwa uamuzi huo unakwenda sambamba na kujivua wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambacho kimeonekana kupoteza mwelekeo hasa katika kuisimamia serikali kutokana na mwenendo wa kiuongozi na kiuchumi hivi sasa.
CCM imepoteza mwelekeo wake wa kuisimamia serikali kama ilivyokuwa hapo awali. Aidha, naamini kuwa kama ilivyotokea kwa mihimili ya bunge na mahakama kutokuwa na uhuru kamili bila kuingiliwa kiutendaji kwa namna moja au nyingine, CCM nayo imekuwa chini ya miguu ya dola badala ya chama kushika hatamu na kuikosoa serikali inapobidi, kama ilivyokuwa maono ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo basi, kwa dhamira yangu na kwa uamuzi wangu mwenyewe, nikiwa na haki ya kikatiba, natangaza rasmi kukihama Chama cha Mapinduzi CCM siku hii ya leo, na nitaomba ikiwapendeza wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, basi waniruhusu kuingia malangoni mwao niwe miongoni mwa wanachama, Ili kuungana na Chadema na Watanzania wote wanaopenda kuleta mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi nchini kwa kupitia mfumo wa kidemokrasia na uhuru wa mawazo.
Nyalandu ambaye amehudumu kwa kipindi cha miaka 17 kama mbunge wa Singida Kaskazini na kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo ya kuwa waziri wa maliasili na utalii.
Kiti cha ubunge jimbo la Singida Kaskazini kuruhusu kufanyika kwa uchaguzi mwingine ili wananchi wa
Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Wesu, Azam News.
Baada ya Lazaro Nyalandu kutangaza kujiuzulu, tumepata maoni kutoka ofisi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa chama hicho amekanusha tuhuma zilizotolewa na Nyalandu dhidi ya CCM. Nacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho Nyalandu ametangaza nia ya kuhamia huko, kimesema huo ni uamuzi bora na kuahidi wakati ukifika kitampokea.
Ni jambo la kawaida kabisa. Mtu ambaye ameondoka ana haki zote. Wameondoka wazito kwenye chama hiki na chama kimebaki kimoja. Kwa hiyo huyu si sehemu ya wazito, ni mwananchi ambaye ana haki ya kufanya hivyo. Kwanza, kwenye Chama cha Mapinduzi, kila kipindi ambacho tumekuwa tukifanya mageuzi makubwa ambayo yanatoa tafsiri pana ya kiideolojia, yanatoa kwa maana tafsiri pana ya kiitikadi, yanatoa tafsiri pana ya kifikra, yanaonyesha mwelekeo mpya na yanaweka bayana msimamo madhubuti wa chama na maelekezo ya chama kwa serikali. Watu wengi hupukutika. Kuna uhakika wako wengi, wako kadhaa ambao wanashindwa kwenda na mwendo kasi huu kwa sababu wananchi wanataka nidhamu. Sasa kabla shoka halijawekwa shinani, unakimbia mapema, unakimbia mapema.
Chadema ni chama cha siasa. Chama cha siasa ni watu. Kama huna watu, maanake huna chama cha siasa. Na hakuna chama cha siasa ambacho kinaweza kukataa kwamba sasa hatutaki, hatutaki, hatutaki watu. Kwa hatua sasa tunampongeza sana kwa uamuzi wake huu ambao tunaamini kwamba ni uamuzi wa kizalendo. Swala la pili ni sababu ambazo zimemfanya, amezungumza yeye mwenyewe kwamba zimemfanya atoke na amehama CCM. Kama tumemsikiza kwa makini, amezungumzia masuala kadhaa. Kwanza amezungumzia moja kwa sababu ni kwamba haridhiki na mwenendo wa kisiasa ndani ya nchi kwa hivi sasa. Kwa hatua sasa hivi tungependa kila Mtanzania atafakari, na hasa Watanzania ambao wako bado wako upande wa CCM, kama kuna wengine ambao wanaziona sababu zake za msingi pia, nafikiri wakati mwafaka wa kuchukua hatua kama ambao amechukua Mheshimiwa Nyalandu leo.
Nao baadhi ya wakazi wa jimbo la Singida Kaskazini lililokuwa likiongozwa na Lazaro Nyalandu wana maoni tofauti juu ya uamuzi wa kiongozi huyo.
Alijitahidi kufanya mambo yake mazuri mbele, na mpaka sasa hivi ilikuwa tunamtegemea kwa kufanya mambo yake. Sasa ni uamuzi tu alouamua yeye kwa fikira zake alivyofikiria, lakini mimi naona tu asingejiuzulu bila kuwaona wanajamii wenzake ili kupewa mawazo. Tusaidia, akatuletea maji. Tulikuwa na maji shida sana kipindi hicho, alileta mabomba, sasa hivi tunapata maji vizuri na mengine mengi tu.
Mimi baada ya kupata hii taarifa, kwanza nilishtuka. Baada ya kushtuka nikasema yale ni maamuzi ya mtu. Kwenye siasa sio lazima ulazimishwe ufanye siasa. Yale ni maamuzi ya mtu anapotaka yeye. Na paka kuchukua jukumu la kuachia ngazi na paka kwenye chama. Zile wadhifa aliyokuwa nayo ni maamuzi yake.
Hilo linanishangaza kwa sababu sijajua kilichomfanya kwamba ajiuzuru. Kwa hiyo ni kitu ambacho ametusikitisha sana. Na kingine naweza kusema kwamba sijui alivyofikiri yeye, lakini angekaa na sisi wananchi ambao tumemchagua ndo ajiuzuru. Hilo alilolifanya sio sahihi.
Mimi tumepata ukiwa hatuna mbunge, swala moja hilo. La pili, hatuna habari zake kuja kujadili kwamba mimi naachia kwa ngazi hii tumuhoji.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imepewa siku 4 kuhakikisha kila mwanafunzi anayestahili kupata mkopo anapata stahiki yake, kwa kuwa hakuna sababu ya kuchelewesha fedha hizo, kwani serikali tayari ikishatoa fedha hizo. Naibu Waziri wa Elimu William Tate Olenasha ametoa agizo hilo alipotembelea ofisi za bodi ya mikopo pamoja na kusikiliza malalamiko ya wanafunzi kutoka Tume ya Vyuo Vikuu hapa nchini TCU. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Hapa ni nje ya ofisi ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ambapo leo naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia William Tate Ole Nasha ametembelea kwa mara ya kwanza baada tu ya kuteuliwa na Rais John Pombe Magufuli kushika nafasi ya naibu waziri katika wizara hiyo, na ametoa maagizo kuhusiana na utolewaji wa mikopo akitaka haki itendeke kwa wanafunzi wote waliokidhi vigezo kupatiwa mikopo hiyo.
Hakikisheni kwamba fedha zote za mikopo iwe kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza au wanafunzi wanaoendelea ziwe zimelipwa zote kabla ya Ijumaa wiki hii. Hata fedha za supplementary ziende vyuoni haraka iwezekanavyo.
Mwanafunzi akishapangiwa mkopo anapoanza ataendelea na mkopo wake mpaka anapomaliza, isipokuwa ule mkopo utakuwa haupo akifariki, akisitishwa masomo kwa kufeli mitihani yake, akifukuzwa chuo, au ikiwa itatokea kuna udanganyifu katika taarifa zake kwa namna fulani fulani.
Hapa napo ni ofisi za Tume ya Vyuo Vikuu TCU ambapo naibu waziri wa elimu Ole Nasha alipata fursa ya kuzuru katika ofisi hii kujionea utendaji kazi wa taasisi hii, lakini amekumbana na mlundikano wa wanafunzi na kutaka wanafunzi hawa kujieleza mbele yake nini hasa kuwepo kwa mlundikano huu, lakini pia akamtaka anayehusika na udahili wa wanafunzi wa vyuo vikuu kutolea ufafanuzi masuala mbalimbali ambayo wanafunzi hawa walijieleza mbele yake. Na mwishowe yeye kama naibu waziri wa elimu mwenye dhamana wa taasisi hii akatoa msimamo wa serikali kuhusiana na hayo.
Nimepelekwa SUA na wakati niliconfirm UDOM na mkopo umeshapelekwa SUA.
Nimeapply kwa mwaka wa kwanza. Sasa nimeapply, naona jina langu linaniambia kwamba sina minimum points. Lakini nikiangalia kwamba kwenye selection hii na cheti walichonijazia cha form 6 sio cha kwangu.
Ina maana kama huyu mkopo wake umekwenda SUA, ina maana walivyoleta taarifa za mara ya kwanza alionekana SUA peke yake, hakuwa na UDOM, na ndio maana aliweza kupangiwa mkopo.
Haya mengine haya ya udahili yako mikononi mwenu, naombeni katika hichi kipindi kifupi kilichobaki tuhakikisheni kwamba wanafunzi wanaenda vyuo kwa wakati.
Nimewatafuta baadhi tu ya viongozi ambaye ni mkurugenzi wa haki za wanafunzi kutoka mtandao wa wanafunzi Tanzania, lakini pia waziri wa mikopo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nao nilipata nafasi ya kuzungumza nao kuhusiana na malalamiko ya mikopo.
Ukiangalia mwaka wa kwanza, bodi ya mikopo baada ya kupata hizo fedha, kujua bajeti ya wanafunzi bilioni 427, wakasema mwaka wa kwanza tutawapa wanafunzi 30,000 tu basi, ndio alivyosema, na wanafunzi walioomba na wanafunzi 61,000. Kwa hiyo kilio hakiwezi kukosekana, wanafunzi wengi lazima walie. Ukiangalia katika wanafunzi 30,000 na 61,000 walioomba, ina maana 31,000 wapo nyumbani, 31,000 hawajui hatimao, na hii ni kwa sababu bajeti iliyotengwa ni ndogo.
Inakuwaje Mheshimiwa Rais aseme kuna milioni 147 pekee, bilioni 147 peke yake? Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba hiyo fedha haitoshi na wanafunzi wana uhitaji waweze kupata mkopo.
Kilio kikubwa cha wanafunzi wa elimu ya juu ni mikopo ambayo inakizi na kutosheleza idadi ya wanafunzi ambao wanakuwa wamefaulu kujiunga na vyuo vikuu hapa nchini. Lakini serikali inasema kwa mwaka jana ilitenga bilioni 483 kwa wanafunzi 120,000, na mwaka huu serikali imesema imetenga fedha takriban bilioni 427 kwa wanafunzi 122,000. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Na kuhusiana na lile swala la kujiuzulu ubunge na kujivua wanachama wa CCM kwa Lazaro Nyalandu, tulizungumza pia na spika wa bunge Job Ndugai ambaye tutazungumza naye baadaye kidogo tutaweza kumsikia. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Kangi Lugola ameziagiza halmashauri za jiji, manispaa na wilaya kote nchini kuhakikisha wananchi hawakumbwi na majanga yanayotokana na mafuriko, kwa sababu kufurika kwa mitaro hususan maeneo yanayozungukwa na mito. Lugola amezuru maeneo yaliyoathirika na mafuriko ikiwa ni utekelezaji wa kampeni ya kuzibua mitaro na kusafisha maeneo ya mito kikamilifu. Kampeni hiyo imeanza Tandale, Dar es Salaam, ambako eneo hilo huathirika mara kwa mara nyakati za mvua. Sheila Mkumba ametuandalia taarifa zaidi.
Ni eneo la Tandale kwa Mtogole jijini Dar es Salaam, ambapo ni miongoni mwa maeneo ambayo yameathirika na mafuriko kutokana na mvua zilizonyesha siku kadhaa zilizopita ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kutokana na athari hizo, eneo hili limechaguliwa kuwa eneo la mfano la kufanya kampeni ya uzibuaji wa mitaro, lakini pia kusafisha maeneo yote yanayozunguka mito na ambayo yamepata athari za mafuriko hayo.
Ole wao Wakurugenzi ambao hawatashiriki kikamilifu kwenye wajibu wao wa kisheria kwenye kitabu hiki, wakasababisha tusisalimike kwa maana ya kutotekeleza wajibu wao, na wahakikishieni wao ndio watakuwa wa kwanza kutokuwa salama kwa sababu ya kutotimiza wajibu wao.
Katika hatua nyingine, naibu waziri huyo ametolea ufafanuzi chanzo cha maeneo hayo kufurika nyakati za mvua.
Ni sisi kwenye makazi yetu ndio ambao tunazalisha takataka ngumu hizi, vifuu vya nazi. Tunapozizalisha, badala ya kuzikusanya na kuzipeleka kwenye maeneo yaliyotengwa kwa jina maarufu la madampo, tumegeuza mifereji ambayo imejengwa kwa fedha nyingi zenu za walipa kodi, tumegeuza kuwa ndiyo madampo ya kutupa takataka. Na ndiyo maana mto huu mnaouona huu umejaa matakataka ambayo sisi wenyewe ndiyo huyaweka.
Wakazi wa eneo hilo pia wameeleza changamoto zinazowakabili katika maisha yao ya kila siku kutokana na makazi yao kuzingirwa na maji.
Tatizo kubwa ni kwamba pamoja hizi takataka sio hapa. Takataka zimeletwa, na sio hiyo tu, hata miili ya watu inaletwa kutoka huko juu, sio hapa Mheshimiwa Naibu Waziri.
Changamoto kubwa katika mtaa wetu ni changamoto ya usafiri wa magari takataka, na wananchi wanachanga pesa, lakini tatizo ni changamoto ya gari takataka.
Taratibu walifanya tathmini, watu wa mabondeni watutoe. Kwa maana hiyo tunasubiri tulipwe, lakini kabla ya hapo tutafanya utaratibu wa kuondoka kwanza, kwa ajili tumeambiwa mvua itanyesha kubwa.
Kampeni hiyo ya kuzibua mitaro na kusafisha maeneo yote ya mito inatarajiwa kuanza Novemba 1 mwaka huu na ni kampeni ambayo itafanyika ndani ya miezi miwili. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, turudi katika lile swala la kujiuzulu kwa Lazaro Nyalandu. Nimezungumza na spika wa bunge Job Ndugai juu ya hatua ya Lazaro Nyalandu kujivua ubunge na kama yeye spika amepokea barua ya kujiuzulu.
Ningependa kusema kwamba si kweli, sijapokea barua ya Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, mbunge wa Singida Kaskazini, yoyote ile yenye kuzungumzia habari ya kujiuzulu. Sijapokea barua yoyote.
Kama ni hivyo, lakini taarifa ni kwamba tayari amekwisha jiuzulu na ametangaza mwenyewe na amekwisha jivua ubunge, amejiondoa katika Chama cha Mapinduzi. Hii ni mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka 6 mbunge kujiuzulu kwa hiari yake. Sasa tunataka kufahamu nini kitakachofuata baadaye kwa mbunge huyo.
Inakuwa vigumu kidogo kuongelea Chancellor swala hili kwa sababu hajaniandikia kujiuzulu bado, sijapata barua yake. Kwa hiyo kwenye madaftari yangu na muhesabu kama bado ni mbunge kamili mwenye haki zake zote. Labda nimshauri tu kwamba kwa wazo hili ambalo na mimi nimelisikia kwenye vyombo vya habari, basi afanye hima aniletee waraka wake huo, uwe ni wa kwake kweli, ili niweze kufanyia kazi. Lakini pili, amwandikie barua katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kumfahamisha kuhusu hili la kuachia ubunge na hizo nafasi zingine ndani ya chama.
Kwa kuwa mwenyewe amekwisha tangaza na tayari sauti yake imesikika na mwenyewe ameonekana akizungumza hayo, iwapo barua itakufikia tuseme kesho mapema asubuhi, nini utakachofanya?
Nisingependa sana kusemea jambo ambalo sijalipata, inanipa shida sana, lakini utaratibu ni kwamba aniletee barua hiyo, na ilikuwa ni vema kama angeniletea kwanza kabla ya kufanya alichokifanya, lakini si nia yangu kumlaumu. Basi atuletee hiyo barua. Akishatuletea na nikathibitisha kwamba kweli ni ya kwake, na yeye akanithibitishia kabisa kwamba ni ya kwake, basi sasa hapo ndo nitakaa na timu yangu na wataalamu wangu tuweze kuona hatua zinazofuata. Lakini kwa ujumla mpaka sasa ofisi ya bunge haijapokea waraka wowote wa Mheshimiwa Lazaro Nyalandu kuhusiana na jambo hilo.
Kwa kawaida mbunge akijiuzulu ubunge manake na ubunge ameupoteza. Mathalan, ukipokea hiyo barua Mheshimiwa Spika, kitakachofuata katika jimbo lake hapana shaka ni uchaguzi. Yeye Nyalandu ataruhusiwa kugombea kupitia chama ambacho atakwenda?
Katika demokrasia ya kawaida naamini anaruhusiwa Kwa sababu mradi atekeleze zile sifa ndani ya katiba ambazo zinamruhusu kugombea, na sifa mojawapo ni kwamba lazima awe na chama cha siasa.
Ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai akizungumza na mwenzangu Charles Hillary mapema leo kuhusu kujiuzulu kwa Lazaro Nyalandu. Hii ni Azam News, bado uko nami Fatma Almasi Nyangasa, mwenzangu ni Charles Hillary. Mwanza yaneemeka na ziara ya rais, miundombinu kuboreshwa.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Kuna Charles na mwenzangu hapa ni Fatma. Serikali imesema itahakikisha inaufanya mkoa wa Mwanza kuwa kitovu cha biashara kwa nchi za Afrika Mashariki kwa kuimarisha sekta ya usafirishaji ikiwa ni pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa na upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza ambao ujenzi wake umekuwa ukisuasua kutokana na deni analodai mkandarasi la shilingi bilioni 9. Akizungumza jijini Mwanza alipozindua daraja la watembea kwa miguu Furahisha, Rais Dr. John Magufuli amesema atahakikisha deni hilo linalipwa katika kipindi cha wiki 2 zijazo ili kuharakisha upanuzi wa uwanja huo na kutoa fursa kwa wafanyabiashara na wawekezaji kuutumia kukuza uchumi wa taifa. Innocent Alois anatuarifu zaidi.
Ni siku ya kwanza ya ziara ya Rais John Magufuli jijini Mwanza. Shughuli muhimu alizozifanya ni pamoja na kuzindua daraja la watembea kwa miguu Furahisha, kabla ya kumalizia siku kwa kuongea na wananchi baada ya kuzindua kiwanda cha vinywaji baridi Sayona.
Na Mheshimiwa Rais, kama nilivyokutembeza ndani, nimesema mwaka wa kesho kufika Juni utakuwa na ufunguzi 5 nyingine.
Rais Magufuli amesema lengo la serikali ni kuufanya mkoa wa Mwanza kwa kitovu cha kiuchumi kwa nchi za Afrika Mashariki baada ya kukamilika kwa upanuzi wa uwanja wa ndege ambao ameahidi kulipa deni la shilingi bilioni 9 linalodaiwa na mkandarasi.
Tumeamua uwanja wa Mwanza tuupanue na tutaupanua. Nataka niwahakikishie tunaupanua na utapanuka. Leo niliambiwa kwamba kandarasi alikuwa na matatizo kidogo ya fedha, anadai bilioni 9. Nataka waziri umwambie kandarasi wiki hii tutampa zote bilioni 9 anazodai.
Akiongea na wananchi katika viwanja vya Nyakato, Rais Magufuli amesema serikali itawachukulia hatua kali ikiwa ni pamoja na kuwatoza faini waliomilikishwa viwanda na kushindwa kuviendeleza, huku akitoa tahadhari ya kuwatimua wakuu wa mikoa watakaoshindwa kuhamasisha viwanda vipya.
Ninataka wakuu wa mikoa watakaoanzisha viwanda. Mkuu wa mkoa ambaye nitakuwa anaenda kwenye mkoa wake kila siku napita hakuna kiwanda, kesho ninapita hakuna kiwanda, kesho kutwa napita kiwanda hakuna. Ikiwanda cha shika cha harinke tu. Kwa namna hiyo lazima mimi waondoke.
Kwamba viwanda vilivyobinafsishwa 156 lazima vifanye kazi.
Katika ziara hiyo, tukio la kukamatwa na kuwekwa rumande mstahiki meya wa jiji la Mwanza James Bwire alipofika uwanja wa ndege kumlaki Rais Magufuli, licha ya kuwakera baadhi ya wananchi, jumbe za mabango zikamfikia Rais Magufuli.
Mara huyu meya, mara huyu nini, wote ninyi ni CCM. Kaeni mambo mengine myamalize mezani.
Kwa hapa nilipo nimetoka nje kwa zamana, lakini ndugu waandishi wa habari, ni kwamba watu hawataki Mheshimiwa Rais hajue nini ambacho kinaendelea katika jiji la Mwanza. Jiji la Mwanza lina uozo mkubwa sana, kuna wizi mkubwa, kuna ufisadi mkubwa, na mtu pekee ambaye anaweza kuexpose na kusema hadharani mimi.
Pamoja na mambo mengine, katika mkutano wake wa hadhara, Rais Magufuli amemwagiza mkuu wa mkoa John Mongella kushughulikia mgogoro wa mjane na Joyce Francis anayedai kudhulumiwa eneo lake na mmoja wa wanasheria jijini hapa.
Haya mama, mchukue namba yake hii. Halafu Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hakikisha usalama wa huyu unalindwa.
Ziara ya Rais John Magufuli inaendelea Jumanne hii ambapo anatarajia kuzindua viwanda viwili kikiwepo kiwanda cha kutengeneza mifuko na bidhaa za plastiki na kiwanda cha kutengeneza dawa za binadamu kilichopo Buhongwa. Innocent Alois, Azam News.
Naam, tuelekee Kenya ambako tume ya uchaguzi ya nchi hiyo imemtangaza Rais Uhuru Kenyatta kuwa mshindi katika uchaguzi wa rais wa marudio uliofanyika wiki iliyopita na kususiwa na kundi kubwa la upinzani. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati ametangaza jioni hii kuwa Kenyatta amepata kura milioni 7.5 sawa na asilimia 98 ya kura zilizopigwa. Raymond Nyamuhula anatuarifu zaidi.
Ni shangwe na vifijo kutoka kwa wafuasi na wanachama wa Jubilee baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kumtangaza Uhuru Kenyatta kuwa mshindi. Ushindi huu mkubwa kwa Rais Kenyatta ulitegemewa kutokana na kutokabiliwa na upinzani mkubwa baada ya kiongozi wa upinzani nchini humo Raila Odinga aliyekuwa mshindani wake mkuu kujitoa kushiriki akidai kuwa uchaguzi haukuwa huru.
Uhuru Kenyatta, 7,483,895. I call upon all of you to stand up and observe a moment of silence in memory of the dearly departed.
Nawaomba wote msimame juu na tukae kimya kwa dakika moja tukiwakumbuka watu waliofariki dunia.
Akizungumza kabla ya kutangaza matokeo hayo, Chebukati akaelezea majonzi yake kufuatia hasara iliyopatikana, upotevu wa mali na vifo vilivyotokea wakati wote wa zoezi la kuelekea uchaguzi huo, na kisha akaomba dakika moja ya ukimya kama ishara ya maombolezo.
Na kazi kutoka tarehe 8 mpaka saa hii tunafanya kazi na tumechagua Uhuru, ndio sababu tuko hapa, apewe certificate aende naye nyumbani, tuongojee Kenya iendelee.
Takriban watu 9 wamepoteza maisha wakati wa vurugu tangu siku ya uchaguzi Alhamisi iliyopita, wengine wakidaiwa kupigwa risasi na polisi, huku wengine wakiuawa katika mapigano ya makundi ya kikabila.
8%.
IEBC imesema jumla ya wapiga kura 7,616,217 sawa na asilimia 38.8 ya jumla ya wapiga kura milioni 19.6 ambao wamejiandikisha kuwa wapiga kura nchini humo walishiriki uchaguzi huo Alhamis wiki iliyopita.
Mwaura 675, 0.09%. Now, this is national percentages in terms of registered voters in the whole country.
Akihutubia baada ya kutangazwa mshindi, Rais Kenyatta amewashukuru waliompigia kura.
We have 19,611,423 registered voters,
Akasema uchaguzi uliomalizika ni ishara ya uthabiti wa demokrasia, taasisi za Kenya pamoja na Wakenya wenyewe.
out of which
Kwa upande wake, Raila Odinga alitarajiwa kutangaza mwelekeo kwa wafuasi wake baada ya tangazo la matokeo, lakini taarifa zinasema ameamua kufanya hivyo hapo kesho.
John Geoffrey Ogot.
Hata hivyo, Rais Kenyatta ametangazwa kuwa mteule wa nafasi ya urais nchini Kenya, huku kaunti 4 zikiwa hazijafanya uchaguzi nchini humo.
Na kuliangalia hili basi kwa kina baada ya matokeo haya kutangazwa rasmi, yuko hapa Bravious Kayoza, mchambuzi wa masuala ya uchumi na siasa. Tuliangalia hili, karibu sana hapa studio.
Asante sana Fatma.
Tayari matokeo yametolewa, lakini wakati huo kuna baadhi ya maeneo kule nchini Kenya hayakuweza kupiga kura. Hii ina maana gani?
Ndio. Ina maana kubwa mbili. Ya kwanza ni utaratibu wa kawaida wa kisheria kwa mujibu wa ibara ya 138 ibara ya kipengele kidogo cha 10 kinaonyesha kwamba anaweza kutangaza matokeo pale ambapo amejiridhisha kama ibara ya 138 ibara ndogo ya 4 inashabiana na matakwa ya asilimia 50 kujumlisha 1 na asilimia 25 ya majimbo walau wa counties walau nusu. Kaunti zilizopiga kura ni 44, ukichukua 43 zilizoko na ile ya diaspora kwa watu wa Dar es Salaam ama wa Tanzania ama Rwanda waliopiga kura. Kaunti 4 peke yake ndizo hazikupiga kura. Kwa hiyo maana yake ni kwamba alifuata huo msingi. Lakini kumbuka katiba hiyo inasema kwamba ibara ya 138 ibara ndogo ya pili kwamba utapaswa kufanyika uchaguzi ndani ya majimbo yote 290. Sasa majimbo 290 ina maana majimbo 25 ya kaunti ya Nyanza hayakupiga kura. Kwa hiyo kulikuwa na hoja kwamba inawezekanaje sasa kama majimbo haya hayakufanya kazi. Lakini kumbuka kwamba katiba inatafsiriwa kwenye sheria zenyewe ambazo umejiwekea. Sheria ya uchaguzi ya mwaka 2011 ibara ya 50 kifungu cha 55B kinaonyesha kwamba mkuu wa uchaguzi, mwenyekiti anaweza akatangaza matokeo ya uchaguzi pale ambapo atajiridhisha kwamba maeneo ambayo hayakupiga kura, ukichukua tofauti ya kura ambazo singepigwa na hizi ambazo zilizoko, kama zile tofauti anaweza kutangaza. Watu waliojiandikisha kura katika majimbo yale katika kaunti zile 4 ni 100,000, ni 1,100,000. Kwa hata ukizijumlisha kwa yule ambaye angeshinda asingeweza kupata matokeo. Hata hivyo, Kwenye sheria kanuni sasa za uchaguzi wa mwaka 2017 58B pia inaonyesha kwamba akijiridhisha kwamba kuna maeneo ambayo aisingeweza kufanya uchaguzi kwa sababu ya labda shughuli kwa sababu za usalama na mambo mengine, anaweza kairisha uchaguzi huo mpaka wakati mwingine ambao unawezekana kabisa. Ukimsikiliza Chebukati anasema kwamba waliweza kuahirisha mpaka Jumamosi, akaona kwamba Jumamosi haikuwezekana kufanyika huo uchaguzi. Kwa hiyo alikuwa na haki ya katika mazingira hayo kuamua ni lini hasa uchaguzi utafanyika ama kutangaza matokeo kama alivyofanya.
Kwa hivyo kisheria iko sawa sawa.
Nafikiri kisheria iko sawa sawa, inaweza isiwe sawa sawa sana hasa kwenye mrengo wa kisiasa.
Iko sawa sawa. Kwa kifupi kabisa, nafasi ya Raila kwenye hili sasa baada ya kutangazwa matokeo haya.
Nafikiri mimi ukiniuliza kwa mchakato ambao ulikuwa hasa siku chache kabla ya uchaguzi na kesi ambazo tuliziona mahakamani, kama Raila ataamua kwenda mahakamani atakuwa hana tofauti kabisa na mwanafalsafa kipofu anaingia kwenye chumba chenye giza kumtafuta paka anayo, kumtafuta paka mweusi ambaye haonekani.
Lakini fursa hiyo anayo.
Kumbuka mahakama Supreme Court ilisema kwamba hawakuweza kufikisha akidi ya kukaa wakati watu wote walikuwepo nchini Kenya ukimwondoa Jaji Ibrahim, lakini wakapoteana, hawakuweza kujitokeza. Siku moja kabla mahakama kuu ikatoa ruling kwamba IEBC, maofisa wa IEBC kwenye majimbo yale 290 hawakuchaguliwa kihalali. Usiku ule ule mahakama ya rufaa ikatengua uamuzi huo na kusema kwamba walichaguliwa kihalali. Tunajaribu kuona mazingira haya ya kisheria na hizo kazi za kisheria zimecheza. Nafikiri nafasi ni ndogo sana za Raila kwenda mahakamani na akapata hiyo haki ambayo inaweza kuwa inazungumzwa.
Ingawa haki hiyo anayo.
Anayo.
Unaionaje hatima ya Kenya kwa kifupi kabisa baada ya hili?
Na nafikiri Kenya inaenda kwenye baada ya matokeo haya inaweza iko katika sehemu mbili. Moja ni Uhuru Kenyatta kuamua kujua kwamba yeye ni rais wa wote hivi sasa na kutafuta njia ya kuunganisha. Lakini sehemu ya pili mambo yatakuwa marais hasa baada ya Raila Odinga kuamua kujibadilisha na kujiita NRM. Katika mazingira hayo nafikiri inawezekana kwamba ile sala ya Waterloo ya Napoleon alikofia Ubelgiji kwenye kile kijiji, wasipokuwa makini inaweza ikawa ikaendelea kuwatafuna kwa miaka mitano inayokuja. Lakini yote nafikiri kama watakubali kuunganisha maslahi binafsi, kuyaondoa maslahi binafsi wakati maslahi ya taifa, ni rahisi zaidi nchi hiyo kurudi katika muktadha unaofaa.
Naweza kusonga mbele.
Na nimalizie kidogo tu swala la namba ambalo ulizwa kwamba kwa mustakabali huo watu walipiga kura wachache, watu walijitokeza sio kupiga kura. Sisi Afrika tumekuwa tukishabikia mambo ya nje kwa kiwango kikubwa sana. Macron alishinda uchaguzi kwa asilimia 31 nchini Ufaransa, tukasema uchaguzi kwa uhuru wa haki. Nchini Marekani tulikeza watu asilimia 55. Rais Trump akashinda kwa asilimia 27, tukasema kuna demokrasia kubwa. Nafikiri kuna wakati ambao Afrika tunapaswa kutoa tafsiri kulingana na hali na mazingira yenyewe yalivyo. Hata hivyo sikatai madai ya msingi ambayo NASA walikuwa nayo. Wanayo nafasi kubwa sana ya kwenda mezani badala ya kutumia hoja dhaifu za kwamba watamtangaza Raila Odinga nao katika nafasi yao.
Shukrani sana Kayoza.
Asante sana Salma.
Naam, ni Bravious Kayoza huyu ambaye nimekuwa naye hapa, ni mchambuzi yeye wa masuala ya uchumi na siasa, tukiliangalia suala la Kenya mara baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa marudio.
Muhali gani na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Karibuni.